Oh, hello everyone. Na imani wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni developer. Tutaendelea kujifunza kuhusu Laravel. Okay, leo nimekuja na kitu gani? Leo nimekuja na kitu kinaitwa migration. Tunataka tujifunze migration kwenye Laravel. Migration ni nini? Inafanya kazi gani? Okay, migration is about tables. Kwamba tumeshatengeneza database yetu, sasa tunataka tuweke nini? Tu insert table zetu kwenye database yetu. Tunafanyaje? Tuna create vipi migration kwenye Laravel? Okay. Sasa tuanze kufanya demonstration ili tuweze kuiona vizuri zaidi. Okay, nakumbuka mwanzoni kipindi naanza tulikuja nizifunge, nilikuja hapo kwenye env nikasema hapo kwenye database inabidi ubadilishe jina ambalo kwanza kwa ni Laravel, tukaita nini? Tukaita Chris. Sasa hivi tutengeneze nyingine, tubadilishe tufanye. Maana Chris hai make sense vizuri sana. Badilishe, tuje kwenye database yetu, utaandika tu PHP, utaandika localhost PHP myadmin, then utafika hapa. Ukishafika hapa tutasema new. Tuseme new, tuseme tuandike maybe Facebook. Hiyo ndio database yetu, tunasema create. Okay, tushafanya create database yetu inaitwa nini? Inaitwa Facebook. Tuna connect vipi database yetu na Laravel project yetu kule? Kwa hiyo tutakuja hapa huku, tujafika kwenye env, tutakuja kwenye database. Sasa hivi tutabadilisha, tutaandika nini? Tutaandika Facebook. Kwa hiyo automatically hapa zishakuwa connected. Okay. Sasa tumeshatengeneza database yetu, lakini database yetu haina table. Tutatengeneza vipi table kwenye database yetu kwa kupitia Laravel? Okay, ndio tunatumia nini? Tunatumia migration. Migration wake yenyewe iko wapi? Nakuja hapo kwa database, database then migration. Kwenye migration utakutaga by default kuna hizi table ambazo zinakuwepo ambazo zisha nini zishatengenezwa. Okay, sisi hatuhitaji hizo, tutaka tutengeneze ya kwetu. Okay. Kwenye Facebook maybe kuna users. Okay. Tunataka tutengeneze table yetu mojawapo itwe nini? Itwe users. Kwa hiyo tutakuja tutasema PHP, speed pandishe juu kidogo ili tuweze kuona vizuri. Tutasema PHP artisan, tutasema make then migration. Baada hapo, table yako unataka itwe jina gani? Tutasema create then tusema users table. Kwa mara nyingi huwa nashauri sasa ukiandika jina la table liwe kama hapa ni user, uandike users kwa wingi. Tutajifunza baadaye, lakini pia unaweza ukaandika hata jina lolote tu lile, hakuna shida, lakini mara nyingi nashauri uandike nini users kwa wingi. Tutajua baadaye kwa nini tunatumia hivyo, na pia tufanye yani kuna some tuseme kama cases hivi tutajifunza baadaye vizuri, lakini sasa hivi tutakuwa nini tutumie tu, ukiandika jina la table yako hakikisha nini linakuwa in plural, kwa wingi yani tuseme. Okay, baada hapo PHP artisan make migration create user table. Baada hapo tutasema enter. Toba, nimekosea wapi tena? Let us see ni wapi nimekosea. PHP artisan make migration create user table. I think users hapa tayari ilikuwepo, hebu tui delete. Na hisi hapo ndio changamoto ilipokuja. Tu delete hii then tutengeneze users ya kwetu sisi sasa. Hapo imekubali, unaona eh? Kama ilikataa kwa sababu users ilikuwa by default huku ilikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo nimeifuta ya kwetu sasa nini nimekubali. Kwa baada hapo tutakuja hapo kwenye migration, then tutakuja kwenye create users table. Hebu hii tui minimize tuweze kuona kodi zetu vizuri. Ukija by default tutakuta iko hivi. Kwa hiyo kuna kwa kwenye table yetu hapo kuna kona columns, ambapo column ambapo sasa hivi kwa sasa hivi ipo ni ID na timestamp. Sasa tunataka tuongeze columns kwenye table yetu, ambapo table yetu inaitwaje? Inaitwa users. Kwa hiyo tutasema table, alafu tutasema maybe kwa sababu ni labda username, si ndio? Labda name, tutasema string, then tutasema hapa ni name, tunaifunga, then tuseme table, column nyingine tutatengeneza hapo tuseme string, then tuite hii ni email. Tuje tena tuseme sasa hivi kunasema hapa nimekosea table, Alafu tuite integer hapa, tuseme labda phone number itakuwepo. Tuifunga na semicolon. Hapa nilikuwa nimeandika tables, nilikosea, ni table. Kwa hapa iko poa. Kwa hapa tunataka table yetu ambayo itaitwa nini? Itaitwa users. Tunataka iwe na ID, itakuwa na column ya name ambayo ni string, itakuwa na column ya email ambayo ni string, itakuwa na column ya phone number ambayo ni integer na column ya timestamp. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tumeshatengeneza migration, tunataka sasa hii table yetu sasa iende kwenye nini? Iende kwenye database yetu. Kwa sababu sasa hivi kuja kwenye database yetu ambayo ni Facebook, hakuna table yoyote inayoonyesha. Sasa nataka ile table yangu ije kwenye nini? Huko kwa database yangu ambayo inaitwa Facebook. Nafanyaje? Kwa hapa hapa nitaandika sasa kodi yangu, nitakuja hapa kwenye kodi yangu nitasema PHP artisan, alafu nitasema migrate. That's simple. Baada hapo umeona, baada hapo inakwambia successful table migrated. Kwa tukija kwenye database yetu sasa hivi Facebook, kuna table hapa, hii hapa table yetu users. Then table yetu ina column ya kwanza ID, na name, na email, na phone number na zile time stamp ambazo ziko pale zimeandikwa. Okay, thank you very much. That's all kuhusiana na migration. Let's meet in the next tutorials. Thank you very much.